Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, leo ni siku ya kusherehekea kumbukizi ya mfanano wa siku ya kuzaliwa wa mrembo mtoto, lakini pia Princess herself. Namzungumzia Princess Tiffah kwenye maisha yake. Ni siku ambayo ameongeza mwaka mwingine, mtoto mdogo mwenye umaarufu mkubwa kuliko mtoto yeyote yule Tanzania, na mtoto mdogo mwenye umaarufu kuliko binti yoyote yule Tanzania. Namzungumzia Princess Tiffah. Ikiwa ni siku ya kusherehekea birthday yake, kuna ujumbe wake maalum ambao DiamondPlatnumz ameuandika, lakini pia bibi yake, namzungumzia Mama Dangote, Esma Platnumz na watu wengine wa karibu zaidi na Princess Tiffah. Lakini kabla sijaupeleka kwenye story kamili, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea hapa HBTV na bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, kisha nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, niko na Feti, mrembo ambaye at least anamfahamu fika ama vizuri kabisa Princess Tiffah, na ni mmoja kati ya watu ambao pia wanamfahamu vizuri DiamondPlatnumz, na ni miongoni pia mwa watu ambao wanamfahamu vizuri Mama Dangote. Leo ikiwa ni moja kati ya siku ambazo Princess Tiffah anatimiza mwaka mwingine tena kwenye maisha yake, nahitaji nijumuike naye kwenye hili atusomee kile ambacho DiamondPlatnumz amekiongea, Mama Dangote amekiongea, lakini pia aniambie kwa upande wake yeye Princess Tiffah umaarufu wake anauchukuliaje?
Kweli nadhani ni mtoto pekee. Mastaa wana watoto, lakini tukija kwenye watoto wa mastaa, Tiffah ni star.
Yeah, sure. Yeah, ni the only star ambaye ana umaarufu mkubwa kuliko mtu mwingine yeyote
Yeah. Mkubwa kuliko wote kwa kuanzia followers, sijui nini mitandaoni, hata wazazi hivyo.
ya mitandaoni, lakini pia wazazi ya amefanikiwa kuwa na baba maarufu kuliko wanaume wote Tanzania.
Yeah.
Amefanikiwa kuwa na baba maarufu kuliko wanaume wote Tanzania.
Irudiwe.
Amefanikiwa kuwa na mama maarufu mwenye followers wengi kuliko wanawake wote ama mama zote, mama wote Tanzania pia.
Asante.
So Tiffah ana kila sababu pia kuwa maarufu.
Okay.
DiamondPlatnumz ameandika ujumbe maarufu maalum ambao umeleta pia umaarufu zaidi kwa Tiffah.
Maalum. Yeah.
Nadhani natamani sana usome kwa ajili ya Wana HAS_BILLION.
Okay. Diamond ameandika, happy birthday my beautiful and lovely daughter ati Princess Tiffah. Words can't express how much I love you, my Missy World. Unaweza ukaimagine.
Yeah, Miss World hapo ni pazito zaidi.
Unaona? Yes. I can't wait to celebrate this birthday with you this Saturday.
Sasa Mwana HAS_BILLION ni miongoni mwa vitu ambavyo kwanza bila kuzungumzia wana celebrate vipi na this Saturday ama Saturday, nahitaji kwanza straight ni kupeleke moja kwa moja kwenye ujumbe ambao pia alikuwa ameandika Mama Dangote, ili nawe pia uweze kuwa sehemu ya watu ambao watakuwa wamejumuika na huu ujumbe, lakini pia ambaye utakuwa umefahamu ni kwa namna gani ambavyo DiamondPlatnumz ameandika, lakini pia bibi yake ni kwa namna gani ambavyo naye pia ameweza kuandika ujumbe mahususi kwa ajili ya mjukuu wake. Ni moja kati ya vitu ambavyo ninahitaji uweze kufahamu, lakini babu wangu naomba tusomee pia hii.
Happy birthday Latifa Nasibu, mjukuu wa Mama Rolls Royce, ati Princess Tiffah.
Pazito hapo.
Bibi anakupenda sana, anaburudika na nyimbo hashtag hiyo kutoka kwa baba yake ati DiamondPlatnumz.
Sasa ni moja kati ya message pia ambayo nimeweza kupata airtime ya kuweza kukutana nayo. Nimepata pia airtime Mwana HAS_BILLION ya kwenda kwenye akaunti mama zaidi za mitandao ya kijamii, especially akaunti ya Zari, kuangalia Zari atakuwa amezungumza nini. Nikaenda pia kwenye akaunti ya kaka zake akiwemo Pinto, lakini bila kumsahau pia mwingine na mwingine pia kuona wao watakuwa wamezungumza nini kuhusiana na hili, lakini wote walichokifanya ni kumtakia siku njema, mafanikio mema pia.
Ndio. Ujue ni furaha, mi nadhani ni furaha, na isitoshe kwa Zari na kwa Diamond mwenyewe ni mtoto wa kike wa pekee.
Yeah, sure.
Unaona, kwa hiyo ni mtoto, kwa hiyo ana, yani wanaweza wakasherehekea birthday zote, lakini when it comes to Tiffah inakuja tu tofauti.
Nimesoma pia mwana HAS_BILLION ujumbe mahususi ambao Zari ameweka kwenye akaunti yake ya Instagram na kuiangalia pia picha ambayo ameweza kuitumia na DiamondPlatnumz pia picha ambayo ameweza kuitumia. Of course DiamondPlatnumz picha aliyoitumia na Zari picha aliyoitumia, wote wametumia picha moja. Na tuna picha za birthday ni nyingi, nimeziona ni nyingi, picha ziko kama 10.
Pengine labda ndo picha ya birthday. Yeah, labda ndo hizo ya
Hizi zote ambazo mnaziona wana HAS_BILLION ndo picha za birthday, lakini kwenye hizi sasa DiamondPlatnumz amechukua moja, then Zari akawa ameziposti zote.
zote.
Lakini wakati wanaposti, nimejaribu kutazama kwa undani zaidi, ni kwamba kwa upande wa DiamondPlatnumz alichukua picha ambayo aliposti na ndo picha pia ambayo Zari alichukua pia akaiweka kama picha ya kwanza, wanasema ile home picture kati ya picha zote 10. Lakini pia Zari ameandika hivi, The Duchess of Tanzania, hashtag Latifa turns 6, tarehe 6 ya mwezi wa 8 2021. Happy birthday beautiful, the whole heart is full of love at Princess Tiffah.
Ndio.
Unaweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo pia mama anajivunia kuwa na mtoto wa kike.
Na amekuza kumbe miaka 6 si mchezo ujue.
Miaka 6 kiukweli kabisa sio mingi sana, lakini pia sio michache.
Ina
Kwa wale ambao ni wafuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii, nadhani Princess Tiffah amepatikana juzi, especially wana HAS_BILLION walio wengi wakiwa tayari wana akili. Yaani ukiwaambia Tiffah amezaliwa lini, wana uwezo wa kufigure out kwamba amezaliwa lini.
Ndio.
Lakini pia hata kipindi Tiffah anazaliwa, kuna wengine mpaka leo hawana mtoto.
Ndio.
Na ukitaka kutambua kwamba unakuwa ama siku zinaenda, angalia watoto pia.
Ndio.
Princess Tiffah amezaliwa juzi, lakini sasa hivi ana followers karibia milioni 3.
Wakati huo mimi
Princess Tiffah amezaliwa juzi, wakati sasa hivi ukiangalia ni moja kati ya siku ambazo hatuwezi kuziongelea kwa ukubwa ule. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuandikwa.
Kabisa.
DiamondPlatnumz ameachia ujumbe wake, mama yake ameachia ujumbe wake, bibi yake ameachia ujumbe wake. Ningelitamani kufahamu unahisi Mama Dangote kwenye wajukuu ambao wanao, nafasi ya Princess Tiffah ikoje?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kama nilivyosema, sio tu kwa Mama Dangote, kwa mama, baba pia hata nanili. Yaani ni mjukuu, ujue ni mjukuu wao wa kike wa kwanza. Hata kwa Mama Dangote pia anaweza akawa nao akina Esma na nani, lakini kutoka kwenye tumbo lake ni Diamond pekee.
Ni mtoto ambaye anajivunia, anasimama naye na kumzungumzia,
Unaona? Yes. Kwa hiyo unaweza ukaona nafasi yake iko pale, na ndio maana anakwambia Mama Dangote siku zote Tiffah anafanana na mimi. Mama yangu Tiffah.
na ni ukweli yeah, kuna kisura fulani hivi kinakujaga kuanzia shingo na kwenye sura, lakini pia kuna baadhi ya picha ambazo alishawahi kuzifananisha pamoja ambazo zinaonyesha kwamba wanafanana.
Yeah, unaona mama yangu. Ndio.
So mwana HAS_BILLION, it is a birthday time kwa upande wa Tiffah, Princess Tiffah. DiamondPlatnumz ametangaza kwenda Afrika Kusini siku ya Ijumamosi. So ni moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuvizungumza. Kazi yangu mimi, kazi yetu sisi ni kuendelea kuweka karibia na kila update, lakini kabla sijakuacha, Miss B aka Fate alikuwa na jambo ambalo alikuwa anahitaji kuzungumza.
Yeah, nilikuwa nataka niseme jamani, afu wa bongo tuwe tunaacha kidogo maneno mengi. Unaona Ebili, kwa sababu Tiffah nimemwangalia kwenye picha hapa amependeza sana. Nikiangalia nywele zake ziko vizuri. Unakumbuka Tiffah wakati mdogo nywele zake zilikuwaga kidogo changamoto, lakini sasa hivi bwana mambo ni moto. Tiffah Kadamshi.
Yaani ilikuwa ni hilo tu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.